Sijawahi kubahatika. Nilikuwa niko safarini. Kwa hiyo nilikuwa napishana naye. Nilirudi na nikaambiwa niko China, marehemu kasafirishwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo na nimemwombea sana kumchomea ubani apone. Sema anaupenda Mungu kamchukua.
Na kwenye vipindi mbalimbali alikuwa akifanya na Imelda Mtema na media nyingine tofauti ili kuweza kuomba misaada ya hapa na pale aweze kupata pesa kwa ajili ya kujitibia. Kama ulikuwa Mtanzania ambao umeguswa na kutazama vipindi hivyo kwa namna moja au nyingine, ipo clip au full interview ambao ulikutana nayo na ikakuuliza kusema dada yangu?
Interview nyingi ilituliza kwa sababu tulikuwa tunamuona dada anavyonungunika anaumia. Kwa hiyo wengi bila hata interview, yale manunguniko yake ukiyaona kwenye mitandao tayari interview. Unalia hadi wewe mwingine ukiyaona unaona Mwenyezi Mungu mpe wepesi. Kwa hiyo interview yake hata unavyomuona manunguniko yale watu wanavyopost tayari wewe unaumia. Ni mja yule kiumbe mwenzetu. Sio mpaka ufike pale. Kuna wengine hawana moyo wa kufika pale, wanaweza wakatumia kwa sababu ni imani, mtu ana imani anaumia. Kwa hiyo wote si lazima wafike pale.
Leo tumeona jinsi ambavyo wasanii wamehusika kwa namna moja au nyingine kwa fariji msiba, lakini kilichotupendeza zaidi watu ambao tulikuwa pale ni pamoja na wasanii kushiriki moja kwa moja kwa alama, kwa maana ya kuosha vyombo na shughuli ndogo ndogo. Kwako unaiona wapi tasnia kwenye upendo?
Upendo ndo huo, tujumuike, tusitengane, tusilete labda ustaa kusema we brand, msiba hauna brand. Yoyote msanii mwenzetu akiwa na jambo tukusanyike, au hospitali au wapi tukusanyike. Ndio vitu vinavyotakiwa kwenye dunia. Hivi vingine vipo tu vya mjini mjini, lakini kifo hakina ujanja, kipepeki. Na kifo sio cha mmoja, cha watu wote. Uwe Mzalamu, Mdengereko, Mkristo, Mwislamu, wote tunajumuika.
Na wale wasanii ambao hawafiki kwenye misiba mpaka sasa hivi, yani ustaa unakuwa mbele kuliko kushiriki shida.
Ngoja nikwambie hivi vitu havina kumfundisha mtu. Wewe mwenyewe utajifunza. Kwa hiyo ukisema afiki na kwa kavyo tunamsemea mtu. Yeye ni mkubwa, kama kajijua yuko kwenye tasnia ya sanaa, basi ataona watu wote tupo, kwa nini yeye afiki? Yeye mwenyewe nafsi itamsuta. Lakini huna budi kumsemea mtu tu, fulani afiki haitakiwi. Kidini haitakiwi. Yeye ni mkubwa, anaona na wazazi, kazaliwa, anarudi nyumbani jioni, anasalimiwa baba shikamoo. Kwa hiyo lazima pale patamfunza kitu. Yaani nawafundisha wasanii wenzangu, kama mtu hajafika hutakiwi kupiga kelele. Yeye ni mkubwa. Dunia yenyewe itamfunza, ataangalia, nafsi itamsuta. Wengi wanakoseaga eti anamtaja mtu, hutaki kumtaja mtu jina. Binadamu ana vitu vingi vya kusema. Labda leo mambo, yani kila mtu ana kisingizio chake, lakini inachotakiwa tufike. Msiba unaga kisingizio, watu wanaacha kazi, wanaomba ruhusa maofisini, yani tufike basi, lakini haina budi kumfundisha mtu. Hii unajifunza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwenyewe una deni na Mwenyezi Mungu. Ina maana likifika deni lako na sisi tutakuja.
Wakati tunafanya interview na Issa Tambu akasema gari yako imepata pancha, ndio kitu ambacho kimesababisha usifike msibani nyumbani mapema. Kuna ukweli kiasi gani?
Ana habari bwana. Wewe na Isa marafiki eh? Mimi simjui bwana ndo nani. Sababu mimi nimekuja peke yangu msibani.
Anasema ndio anakuweka mjini.
Ndio mambo naambia kijana wangu watu wamerusha. Haya kijana wangu yule.
Kijana wako, bosi wako,
Sina bosi, bosi Mungu tu. Duniani hakuna bosi bwana. Wewe naye yatakuwa yale mara tatu yake sasa ya uwanja wa ndege. Duniani kuna bosi, bosi ni Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anakupa pumzi unaamka ndo bosi. Yule ni mwekezaji mwenzio. Labda wewe una bosi hapa mjini.
Bosi Mungu.
Sasa bosi Mungu anakupa pumzi na anakupa pumzi ya kwenda kulala na kuamka, yule ndo bosi. Hao wengine wapo tu matuta matuta. Bosi ni Mungu.
Na umeyazungumza yale ya uwanja wa ndege, kwa maana hapo umemgusa Dr. Manyaunyau na Sams.
Mimi sipo huko, mimi sipo. Watu wanacheza karate mdogo wangu. Mimi sipo.
Na tumesikia kwenye ile clip kuna mtu mmoja kati yao amesema nitampiga risasi.
Mimi maisha yangu ya kucheka tu. Bwana vijana hao wanaambiwa hapa ipo wanazo, sisi hatunaga bwana. Kwanza mimi niwe na hapa ipo na ugomvi na nani? Mimi ndio wote nacheka, nitukwane nacheka, uniseme vibaya nacheka. Sasa ya nini? Ukimwona mtu anavyo unajua ana maadui huyo. Mimi ninapojua hapa ipo ni serikali.
Neno lako kwa ajili ya hao ambao wamepigana kwenye msiba.
Wasigombane duniani, ukigombana na mwenzio jaribu jitahidi muongee, ipo siku utamuhitaji. Wale ni watu, ni changamoto, maisha yanaendelea, watu wataweka busara wapo. Hakuna mtu anayotaka watu wagombane. Tunataka
Mimi najijua friji yangu aligandishi. Unasema nimepita kasikia eti Doto Magari bwana kaja kwenye msiba kasahau kuchana nywele, hata kwenye msiba achani nywele.
labda nikwambie mdogo wangu, mimi ndo nywele zangu zilivyo na ndo nilivyozaliwa. Sasa hapa kitana kinaingiaje? Bwana habari.
Akijawahi.
Hao wachokozi ndio hao wachokozi. Ukisikia unajua humu msibani tuna watu wengi humu. Yaani humu tuna watu wengi wachokozi, hasa wachokozi wamo wengi. Wachokozi wapo wengi sana. Kwa Hivyo vitu vizoee kwenye tasnia. Kama mimi naambiwa vitu vingi ujue, lakini ndo mabaya yao ndo wananiongoza njia. Labda nikwambie mdogo wangu, mtu akikwambia mabaya, furahi, nyosha, Mungu kakufungulia njia.
Mimi sina swali la kukuuliza, niage tu kizungu.
Wazungu wanakwambia ni good night. Good night.
Sahizi
Sasa usiki hivi inakuwaje? Unamwagaje mtu? Wewe umesoma. Wewe hapo goodbye, goodbye.
Hiyo hiyo goodbye.
ni goodbye au good night?
Goodbye. Kumbe una akili mdogo. Sasa kwa nini unakaa mbali na ada ya shule na kulipia mwenyewe? Bana, wanahabari na kukubalini na kupendeni.
Kama Doto.
Wanahabari ndio mnafanya sisi tuheshimike. Sawa. Sema mko wengi leo, laki itakutosheni. Hapa msibani.